Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Sasa tunapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kila mahali kuwaeleza watu kazi nzuri iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ametembelea soko la Leguruki lililopo kata ya Leguruki wilaya ya Meru kwa ajili ya kuwaeleza wananchi kazi kubwa iliyofanywa na mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Comrade Kennedy ametembelea soko hilo na kukutana na katibu wa CCM kata ya Leguruki Sarikiaeli Mbise, ambapo Comrade Kennedy amezungumza na baadhi ya wafanyabiashara na wananchi katika soko hilo na kuwaeleza maendeleo makubwa yaliyofanywa na Rais Dr. Samia katika sekta ya elimu, afya, barabara, umeme na maji. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 1977 toleo jipya la mwaka 2022 ibara ya 67 inampa mamlaka katibu mwenezi kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika jimbo na kuufahamisha umma utekelezaji wa sera za chama na ilani.
Kama mnavyoona nyuma yangu kuna nguzo za umeme ziko hapo. Hii ni kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watu wa Leguruki wote mnapata umeme. Lakini kama mnafahamu pia serikali inalipa ada za watoto kupitia ada ya Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Watoto wanasoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari mpaka form 6 mpaka chuo bure, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analipa ada kwa ajili ya nyinyi wazazi msipate shida. Tuna kituo cha afya kinakaribia kukamilika kwa sasa, na barabara kutoka Leguruki, amini kutoka King'ori mpaka Odonyo Sambo iko kwenye utaratibu wa kukamilika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimefurahi kuwaona na nimesema basi Mama Samia oye! Wakina mama safi! Mama Samia oye! Tobiko Mama Samia tobiko! Asanteni sana. Nimenunua nguo chache nitawapa watoto kama zawadi. CCM oye! Mama Samia oye! Umeme oye! Maji safi! Shule safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Okay, mimi naitwa Sarikiaeli Yohana Mbise, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Leguruki.
Sawa kabisa.
Ninakushukuru sana vile ambavyo unapambana kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Meru inasimama kisiasa, lakini nikushukuru vile ambavyo umekuwa ukipata taarifa kuhusu misiba, matatizo yanayotufikia kwenye jamii zetu, unatufikia.
Ndio. Sawa kabisa.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa.
Nikukaribishe pia kwenye kata yetu ya Leguruki.
Sawa kabisa.
Hili ni soko letu la Leguruki.
Sawa.
Leo siku ya Jumanne huwa kuna soko kama unavyoliona.
Sawa kabisa.
Lakini nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan vile ambavyo imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Hizi ni nguzo za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya umeme.
Okay. Sawa kabisa.
Muda sio mrefu baada ya nguzo hizi kukamilika, maana ziko sio zote, sehemu zingine zinaendelea kusambazwa, lakini hapa ni nguzo za kitongoji hiki kwa maana ya tawi la Leguruki kwenda mlimani na huku Noseia.
Sawa kabisa. Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo mara baada tu ya nguzo hizo kukamilika, mradi utaendelea, lakini kuna nguzo zinaendelea kuchimbiwa.
Okay.
Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Labda nikuulize swali moja Bwana Katibu, sababu wewe ni mtendaji mkuu wa kata hii kichama na umeongelea swala la umeme.
Ndio.
Kwa kiasi gani nafikiri sasa hivi vijiji vyako ndani ya kata vimekava umeme, vina umeme kwa sasa au vinawekewa umeme kwa sasa?
Kwa mwanzo kila kijiji kimefikiwa na umeme, lakini nani inayoendelea sasa hivi ni vitongoji.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Okay.
Kitongoji cha Mlimani kwa maana ya kijiji cha Leguruki bado hakijafikiwa na umeme, lakini nguzo zake ndizo hizi.
Ndio. Sawa.
Muda sio mrefu wananchi watafurahi kuwasha umeme.
Na sekta ya elimu ikoje?
Sekta ya elimu iko vizuri.
Una shule ndani ngapi kwenye kata yako?
Kuna shule ya sekondari 2, lakini kuna shule za msingi zipatazo 4.
Ndio. Hongera sana. Kwa hiyo kila kijiji kina shule.
Shule za serikali kila kijiji kina shule isipokuwa.
Kina shule.
Kijiji cha Leguruki kwa sababu ya mipaka yake. Shule ile ilipokuwa ya Leguruki, baada ya kata hii kugawanywa, shule ile ilibaki kule, lakini bado tunaendelea na mchakato kuhakikisha kwamba labda ile shule inarudi, lakini kimsingi kijiji hiki hakina shule kutokana na mipaka yake ilivyogawanywa.
Sawa. Okay. Labda kwenye swala la afya, mama amefanya nini ndani ya kata yako?
Kijiji cha Kandashe kuna mradi mkubwa sana umetekelezwa. Jengo la mama la mtoto linaishia kwa sasa. Kwa hiyo kazi ni nzuri kule, wananchi wanafurahi na wanamsifu sana Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anahakikisha kwamba anawapatia wananchi kule.
Kwa majina naitwa Betha Malaki Mbise kutoka kata ya Maruanga.
Mama, Chama cha Mapinduzi kimefanya nini ndani ya kata yako?
Naona vitu vingi vimefanyika kwa kweli, tuko vizuri.
Kwa mfano kitu cha kwanza ambacho kimefanyika,
Naona kama tunatumikia umeme hizo hizi
umeme. Hizi ndio nguzo zenyewe. Safi, Na mambo ya shule yakoje?
yako vizuri,
Kila kitu kwa sawa. Kwa hiyo hapa tutashinda uchaguzi mdogo, tutashinda sisi.
yaani tuko hivi
Sawa kabisa. Kwa hiyo kwa Mama Samia hapa ni tiki tiki.
ni tiki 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 tiki.
Tiki tiki. Asante sana mama.
Haya
Na chuku chako hiki wana. Nakushukuru sana.
haya.
Asante.
Kwanza mimi ni Profesa Ndorio Langumbise, katibu wa wazazi jumuiya wazazi kata ya Leguruki.
Sawa. Sawa kabisa.
Kitu ambacho rais wetu Dr. Samia Suluhu amefanya, kuna shule zimejengwa za kutosha, hospitali, watoto wanaenda shule wote.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo na mambo mengine, barabara zimefanywa vizuri. Kwa hiyo ilani inatekelezeka.
Sawa kabisa. Tambulisho, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Dina Mmari. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio, nafasi yako ni ipi labda kwenye chama?
Nafasi yangu sasa hivi niliachia kidogo, nilikuwa katibu mwenezi kwenye tawi la vijijini.
Okay.
Kwa hiyo tukapisha kwanza wengine, lakini bado natamani nitakapokuja nitarudia.
Sawa. Kuna mradi mkubwa sana wa maji unakuja kutoka huko juu unashuka mpaka Leguruki. Kama vile ilivyokuwa dhana ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwatua kina mama ndoo, Yaani kwa mantiki ile ndoo inatuliwa chini.
Watu kina mama ndoo kichwani.
Hebu kalete ndoo pale muonyeshe mama manake ni nini. Yaani ndoo ile inatuliwa chini, ili wakina mama muona Mama Samia anafanya kazi ya kuchukua hii ndoo hapa na kutua chini.
Chini.
Sasa hebu niambie mradi wa maji ukoje hapa ndani ya kata ya Leguruki?
Mradi wa maji kwenye hii kata ni mzuri kwa kweli, kwa sababu tumepata shida hapa nyuma, lakini sasa hivi naona nani ya maji imekaa vizuri.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa hivi kwa kweli hatupati shida. Tulikuwa tunatembea umbali mrefu na watoto mgongoni na mapunda, lakini sasa hivi kama mimi kwa mfano nina maji hapo nje haya ya kulipia kwa mita, nimeyakuta yako hapo.
Ndio. Safi. Kwa hiyo mmefungiwa mpaka mita. Kwa hiyo na serikali inapata mapato, si ndio? Na maji hayakatiki hayo.
Hayakatiki.
Mama Samia oye!
Oe, jembe hilo.
Lete mkono. Asante sana.
Tunamwombea heri, alafu 25 tuko naye.
Asante sana. Asante sana.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.